Ngoma ya naibu wa rais Daktari William Ruto na kikosi chake ilianza eneo la Embulbul, kaunti ya Kajiado.
Saa hii tunaongea, mzee ya kitendawili na mjumbe wenu wako pale Ikulu wanaongea na Uhuru Kenyatta ati awapange, eh? Sasa ile nashangaza mimi, hii mjumbe mlichagua anasema ati nyinyi yote mko mfuko yake, atapeleka nyinyi kwa Raila.
Ziara yake eneo hili ikijia siku 3 tu baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kuwasha moto wa Azimio la Umoja eneo la Ongata Rongai, Ruto akijizatiti kuuzima moto ule.
Kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF na utalipa kulingana na mapato yako, na yule ambaye huwezi kulipa, serikali ya Kenya itakulipia.
Wandani wa naibu wa rais wakiongozwa na mbunge wa Nyali Mohamed Ali wamempigia debe naibu wa rais na kuwarai wenyeji kumchagua Agosti 9, hapa akiwarai vijana kujisajilisha kama wapiga kura kwenye dirisha hili la pili la usajili.
Tunataka kuwaambia ya kwamba Januari 17 mpaka 17 Februari, silaha pekee ya kuondoa hawa makarubandika, silaha pekee ya kupambana na dynasty, silaha pekee ya kupambana na matapeli ni kura yako mfukoni na kuipiga tarehe 9, upigie William Samoei Ruto.
Kufuatia misururu ya mikutano ambayo mpinzani wake mkuu Raila Odinga ameiandaa na mabwenyenye wa Mlima Kenya, hili limewawasha wandani wa Ruto wakisema,
Si hata mdosi wetu Uhuru Kenyatta alikuwa project ya Nyayo, alipita ama alianguka? Eh? Si alianguka mpaka akakuwa project ya raia, si ndio? Sasa safari hii project ya state, project ya Uhuru Kenyatta inaitwa mzee wa kitendawili na itaanguka. Tupitishe project ya mahasla na raia wa Kenya mzima.
Hatimaye Ruto ameahidi wakazi wa Kajiado kusuluhisha ukosefu wa maji ambao umekuwa mlima telezi kwao.
Priority yetu number one mwaka huu ni kuweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza.
Ruto na kikosi chake wanatarajiwa kurejea kaunti ya Nairobi Ijumaa na kuzuru maeneo ya Githurai, Roysambu na Kasarani.
Ati mnawaambiaje?
Zablon Macharia, Undugu TV.